Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran bado ina mpango wa utetezi wa Wapalestina katika ukanda wa Gaza na maeneo yote yanayokaliwa kwa mabavu. Hata hivyo, Iran inafanya mazungumzo ya kidiplomasia na mataifa mengine ya Kiarabu, na wakati huu mjadala mkubwa wanataka kutengeneza njia ya kupambana juu ya kuwaondoa Waisraeli wanaokalia kwa mabavu maeneo mbalimbali ambayo ni ya Wapalestina kwa uhalali. Abbas Araghchi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran, ameendelea na mashauriano yake makali ya kidiplomasia kwa njia ya simu kuhusiana na ardhi za Wapalestina ambazo zinakaliwa kwa mabavu na mpango wa pamoja wa utawala wa Israel na wa Marekani, mpango wa kuwatimua watu wa Palestina kwa lazima. Siku ya Jumamosi usiku alizungumza na Hussein Ibrahim Taha, katibu mkuu wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Kiislamu OIC. Kwa mujibu wa shirika la habari la Teheran limenukuu shirika la habari la Mehr, Araghchi ameongeza kuwa mpango wa kuwahamisha Wapalestina kwa nguvu kutoka Gaza sio tu kwamba ni jinai kubwa iliyolingana na mauaji ya halaiki, bali pia una athari hatari kwa uthabiti na usalama wa eneo na dunia nzima. Amesisitiza kuwa OIC inapaswa kuitisha haraka kikao kisicho cha kawaida na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama ili kulifanyia uamuzi madhubuti na kutetea haki halali za watu wa Palestina. Amesema kwamba mataifa ya Kiislamu yote yanapaswa kusimama dhidi ya Waisrael ambao wanashirikiana na Marekani katika kuwatawala na kutawala maeneo ya Wapalestina. Iran imesema ipo tayari kwa utetezi wa Palestina kwa njia yoyote. Iran katika kipindi kilichopita, mnamo mwaka uliopita, ilirusha makombora hadi katika ardhi ya Israel katika kile ilichosema ni mapambano dhidi ya utawala huo, lakini wamesema kwamba ni katika kuwatetea Wapalestina. Hussein Ibrahim Taha, katibu mkuu wa OIC, pia aliziona njama za kuhamasisha wakazi wa Gaza kwa nguvu kuwa hazikubaliki kabisa, na amesema pendekezo la Iran la mkutano wa dharura wa mashauriano ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa OIC lazima lifanyike katika kutetea ardhi ya Wapalestina. Vile vile katika mazungumzo ya simu, Araghchi amezungumza na Hakan Fidan, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki, akibainisha upinzani mkali wa nchi hizo dhidi ya kulazimishwa kuhama kwa Wapalestina kutoka Gaza na kueleza njama hizo kuwa ni mwendelezo wa mpango wa mauaji ya halaiki huko Palestina. Vile vile amesisitiza juu ya ulazima wa nchi za Kiislamu kuwa na msimamo thabiti wa kushikamana dhidi ya njama hizo. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki pia ameashiria ulazima wa nchi zote za Kiislamu kuendelea kuunga mkono haki za watu wa Palestina na kukaribisha pendekezo la waziri wa mambo ya nje wa Iran la kufanya mkutano wa dharura wa OIC katika kuhakikisha Wapalestina wanapata haki yao na kwamba Waisrael wanaondoka katika ardhi wanayoikalia kwa mabavu, lakini kupinga pendekezo la rais wa Marekani Bwana Donald Trump la kuwaondoa Wapalestina katika ardhi yao waliozaliwa na ardhi yao halali ambayo wameishi kwa miaka mingi. Araghchi pia katika mazungumzo ya simu na Mohamed Ishaq Dar, waziri wa mambo ya nje wa Pakistan, alisifu uungaji mkono wa serikali ya Pakistan na watu kwa upinzani halali wa watu wa Palestina dhidi ya uvamizi wa mauaji ya kimbari. Ameutaja mpango wa kuwahamisha kwa nguvu wa Palestina kutoka Gaza kuwa ni sehemu ya njama ya wakoloni ya kuifuta Palestina. Huku akilaani njama hizo, alitoa wito wa kuwepo kwa msimamo mmoja wa nchi za Kiislamu dhidi ya mpango huu wa kutisha. Waziri wa mambo ya nje wa Pakistan pia amesisitiza wajibu wa jumuiya ya kimataifa na nchi za Kiislamu kusaidia kutambua haki ya kujitawala kwa wananchi wa Palestina na kutokomeza uvamizi huo, kulaani na kukataa mipango au njama zozote za kunyakua ardhi ya Wapalestina. Katika muktadha huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran na waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdel Aati wamezungumzia maendeleo ya eneo, hususan hali ya Palestina na Gaza na uhusiano wa pande mbili katika mazungumzo yao ya simu. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran pia alirejelea misimamo ya Misri katika kuunga mkono haki halali za wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina na ameutaja mpango wa kuhamasisha wa Palestina kwa nguvu kutoka Gaza kuwa ni sehemu ya njama za ukoloni mamboleo za kutaka kuiangamiza kabisa Palestina na ni tishio kubwa kwa uthabiti wa usalama wa eneo hilo.
Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Misri alielezea misimamo na juhudi za kidiplomasia za nchi yake katika kuunga mkono haki halali za Wapalestina na kuhakikisha utekelezwaji wa makubaliano ya usitishaji vita ili kuwapunguzia machungu wananchi wa Palestina na kuijenga upya Gaza. Ameona kuwa juhudi zozote za kuwahamisha watu wa Gaza kutoka katika ardhi yao kamwe hazitokubalika. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.